Siku yetu ya ngapi ya mkutano? Siku ya tatu. Juma ngapi leo? Tunamaliza juma ngapi? Mkutano na semina daima ukishavianza vimeisha. Naomba jioni ya leo nikuletee maneno ya Bwana. Nitakusomea maandiko matatu na baada ya hapo tutaingia kwenye mafafanuzi. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari wake ni ule wa 26. Imeandikwa namna hii: akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mtu mmoja aseme amina yenye afya. Zaburi ya 103. Oh, haleluya. Hamna wanaojua kusema amina hapa. Haleluya. Alafu nyie mliookoka nyie msiwe kama wageni waalikwa kwenye mkutano, nyie ni wenyeji. Hebu semeni amina yenye afya. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote. Hebu sema, Mungu anasamehe dhambi zote. Akuponya magonjwa yako yote. Sema, huwa anaponya na magonjwa yote. Hebu nisikie watu wote mnasema kwa afya. Moja, mbili, twende. Huyu Mungu anasamehe dhambi ngapi jamani? Zote. Zote kabisa. Hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi ndogo. Dhambi zote Mungu anasamehe. Jamaa mmoja alinijia ofisini, amenuna sio kawaida, kijana mmoja ambaye kwa amefanya ujambazi kwa muda mrefu. Akamwambia wazee, nataka nionane na mchungaji. Wazee wakamwambia, hata sisi tunafanya kazi ofisi ya mchungaji. Akasema najua hilo, lakini namtaka mchungaji. Wakaniita, kaingia ofisini. Akamwambia wazee wote wapishe. Wazee wakasema, sisi ni ofisi moja. Mimi nikasema hili ni baraza langu, hakuna siri. Akasema wapishe. Akamwambia wazee mpisheni mheshimiwa. Walipompisha ndo akaanza kunisimulia. Akamwambia ni mchungaji, mimi usinione hivi. Yaani mimi nimeua afu mimi ndo nimalizie watu. Yaani mimi nilikuwa jambazi. Ngoma inachezwa kadiri inavyopigwa. Unaweza kuniongezea monitor kidogo mheshimiwa? Bwana Yesu na asifiwe sana. Lakini Mungu hata majambazi yeye anawasamehe maovu yao yote. Si unaona amina yako ilivyo mbaya? Hebu sema amina iliyoshiba. Ulikuwa ni mchawi, umeua wengi, umekula nyama za watu, bado Mungu wangu anasamehe maovu yote. Hebu sema anasamehe maovu yote. Alafu anaponya na magonjwa yote. Sema tena kwa afya, anasamehe maovu yote na kuponya magonjwa yote. Alafu mpe huyu Yesu makofi yaliyoshiba kabisa. Ha.
Jamani, Yesu mzuri sio mzuri? Yesu analipa halipi? Matendo sura ya 10 mstari wake ni ule wa 38. Imeandikwa hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Mtu mmoja aseme wao. Naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema. Hebu sema kazi njema. Na kuponya wote. Wangapi? Na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Hebu tumpe makofi huyu Yesu. Leo nataka niongee habari za Yesu mponyaji. Mtu mmoja aseme Yesu mponyaji. Mungu anajitambulisha kwenye Agano la Kale kama Bwana atuponyaye, Jehova Rafa, Bwana atuponyaye. Na akasema sio tu anaponya, anasamehe na maovu yote na kisha anaponya magonjwa yote. Kwenye Agano Jipya huyu Jehova Rafa anajitambulisha kwa jina la Yesu Kristo, kwamba ndiye yeye sasa anayezunguka huko na huko, ikiwemo na Ujiji, akisamehe watu dhambi zao na kuponya magonjwa yao. Wangapi wanajua dhambi ni ugonjwa? Mshahara wa dhambi ni nini? Maana yake dhambi ni ugonjwa unaoleta mauti ya pili ya jehanamu ya milele. Kuponya maana yake ni kurudisha afya, kutia uzima. Haleluya! Biblia inasema mwizi haji ila ni kwa kazi tatu. Kazi ya kwanza aibe, kazi ya pili kuchinja, kazi ya tatu kuharibu. Hizo ndio kazi tatu ambazo shetani anazifanya hapa duniani. Ya kwanza aibe. Nini maana ya kuiba? Maana yake anachukua kile kilicho stahiki yako, kile kilicho haki yako, kile kilicho miliki yako, anakichukua na kukifanya chake bila ruhusa yako. Hiyo ndiyo maana ya wizi. Leo tuna wimbi kubwa la vijana wanaojiunga na Illuminati na Freemason. Na kuna msemo mmoja unasema, to sell your soul to the devil, kuiuza nafsi yako kwa shetani. Yaani kama haujamtoa baba au mama au mtoto, unauza nafsi yako. Unakubaliana kama ni miaka 30 ya kuishi duniani, miaka 15 ya kwako, miaka 15 shetani anachukua, ili kwamba ndani ya miaka 15 ufurahie maisha na baadaye unakufa ghafla, na ndio mwisho wako. Hata kile ambacho anasema unakifurahia ndani ya miaka ambayo umeuza nafsi yako kwake, hata hicho sio chake. Ni baada ya Adamu kukosa kwenye bustani ya Edeni ndipo hiyo haki ya kumiliki ilienda mikononi mwa shetani. Lakini ukimpa Yesu maisha, inarudishwa kwako bila kuuza nafsi yako, bila kumtoa mama yako, bila kumtoa mtoto wako, bila kutoa mbuzi wako, bila kutoa kuku wako. Yesu alishatoa damu yake msalabani. Anayenielewa aseme wao. Anayenielewa aseme wao. Mgeukie jirani yako mwambie huna haja ya hirizi. Mwambie huna haja ya vibuyu wala kufukia chupa nyumbani.
Mwambie Yesu yuko kwa ajili yako. Mwambie Yesu yuko kwa ajili yako. Wangapi unapenda Yesu akurudishie mamlaka hiyo jioni ya leo? Kama unaamini hivyo, hebu sema amina moja yenye afya. Mwivi haji ila aibe. Ya pili nasema kuchinja, maana yake kutoa uhai, maana yake anakuwa na mamlaka juu ya uhai wako. Lakini ukiwa ndani ya Yesu hana mamlaka juu ya huo uhai. Umesahau kusema amina. Ukiwa ndani ya Yesu hana mamlaka juu ya uhai wako. Kama uko nje ya Yesu ana mamlaka ya kukufanya chochote anachotaka. Unajua mahindi, punje za mahindi ukizimwaga hapa, wakaja kuku wanakula wanavyotaka na hakuna wa kuwazuia, maana hazina ulinzi. Lakini ukichukua punje hizo hizo za mahindi ukaziweka ndani ya chupa halafu ukaifunga, akija kuku atayaona mahindi, akijaribu kudonoa anadonoa chupa. Ukiwa nje ya Yesu, shetani anaweza kukufanya chochote. Ukiwa ndani ya Yesu uko mahali salama. Atakuona akijaribu kudonoa, anakutana na simba wa kabila la Yuda. Hebu sema amina moja iliyoshiba. Atakuona kwa macho, ataiona nyumba yako, atawaona watoto wako, lakini damu ya Yesu Kristo imewazingira. Uko mahali salama na hakuna awezaye kukugusa. Mtu mmoja amgeukie jirani yake agonge tano, halafu amwambie wow. Kule Unyamwezini, Usukumani kule kwetu, sisi ni wafugaji, na unakuta mtu mmoja na ng'ombe 3,000, 4,000, 600 na mbuzi wa kujipimia. Sasa mbuzi kule Unyamwezini wana tabia moja, baada ya kuwa wamekula wakaweka kwenye mfuko wao wa hifadhi. Hata na ng'ombe ni hivyo hivyo, usiku huwa wanacheua kile walichokula, halafu ndipo wanakitafuna vizuri. Sasa mbuzi anapenda starehe, hataki atafunie ndani ya zizi, maana kuna harufu mbaya. Sasa huwa wanatoa kichwa nje ya zizi, yale mazizi ya miti yale, anatoa kichwa halafu anatafunia nje, huku upepo mzuri unampuliza. Mbuzi anajisikia vizuri, anatafuna na kahewa kazuri kanakuja. Kuna mnyama mmoja anaitwa fisi. Hebu sema fisi. Fisi anazunguka usiku, anatafuta mboga. Akizunguka lile zizi anakuta lote limezungushiwa, hana pa kupenya. Lakini kwa bahati nzuri anamkuta mbuzi mmoja anatafunia nje. Sasa anachokifanya fisi huwa anakamata yote, anang'ata, anatoa, na ndio maisha ya mbuzi yanaishia hapo. Ukiwa ndani ya Yesu unakaa mahali salama. Ukiwa ndani ya Yesu ni amani na ulinzi tele. Kuna wengine una majina ya Kikristo, una dini yako unaabudu, sina ugomvi na dini yako, kila dini nzuri. Lakini dini zote zilianzishwa kwa kusudi moja, kumtafuta Mungu, na hazijafanikiwa, maana ni juhudi za kibinadamu. Lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Sema amina iliyojaa. Nina habari njema kwako ya kwamba kwa nguvu zako huwezi, kwa nguvu za Mungu aliye hai unaweza sana. Ha! Unaweza ukawa kwenye dini, lakini kiwiliwili kiko ndani, mdomo unatafunia nje. Jioni ya leo ninakuambia, nje kuna wivi, nje kuna shetani, utakatwa pua. Ingia ndani, utulie ndani ya Yesu Kristo, mwamba aliye imara. Anayenielewa aseme amina moja iliyojaa.
Kuwa na jina na ubatizo sio tatizo. Shida ni maisha yako na dhamiri yako inaongea, inakuambia wazi una jina la Kikristo, lakini maisha yako yamepinda. Na ndio maana ya mkutano huu, ili Mungu ametoa fursa wewe uyasikie maneno haya na ufanye maamuzi kama mtu mzima. Mtu mmoja aseme kweli kabisa. Mwivi haji ila aibe na kuchinja. Nikapata story moja. Bwana mmoja alikuwa anasafiri, wako ndani ya basi, basi linawapeleka na abiria wote wamo wametulia, wanaenda. Na wengine wakataka starehe zaidi, wakaniga kishoka, viwiko vikawa nje. Kondakta akasema, ukiingia ndani ya basi tafadhali uwe mzima ndani ya basi, hakuna pazia kupepea nje, hakuna viwiko nje, kaeni ndani ya basi. Akamwambia, mwanangu, hatujaanza kusafiri leo, we fanya mambo yako. Unajua nini? Wakapishana na lori. Dereva anapopishana na gari lingine, dereva wa basi huwa haangalii pazia au mikono, huwa anaangalia bodi. Limepisha bodi vizuri, sawa. Ile mikono iliyovuka nje ya bodi ilipitiwa yote, watu wakakatika mikono, vunjika vunjika vipande vya mikono, upande ule wote palitapakaa damu. Kutokukaa ndani ya basi. Jioni ya leo, inawezekana umeniga kishoka duniani. Inawezekana una enjoy safari yako. Inawezekana unaona umefika. Inawezekana unaona umemaliza. Habari njema ni hii hapa, bado hujamaliza. Yesu anakuita, weka mkono ndani ya basi. Mungu wangu, Mungu wangu. Mbele kuna kilio na kusaga meno mama. Mbele kuna kilio na kusaga meno kijana. Mbele kuna kilio na kusaga meno, na utakapoanza kulia utakuwa umechelewa, maana mkono umeenda, maisha yako yameenda. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Jioni ya leo fanya maamuzi. Mwivi haji ila aibe na kuchinja, na ya tatu na kuharibu. Unajua, kwa wale ambao mnapenda kwenda kwa waganga wa kienyeji, mtaniunga mkono. Ukishakuwa mganga wa kienyeji utakuwa mteja maisha yako yote. Ukiona ukimya sana ujue naongea na watu hapa. Mwambie jirani yako, nani kamsimulia stori zako? Wale wote wanaoenda kwa waganga wa kienyeji uteja hauishi. Mganga mmoja aliokoka akasimulia akasema, mchungaji, wajinga ndio waliwao. Na mimi nikamwambia, niambie wanaliwaje? Akasema mganga na mchawi wote kampuni moja, nikikuloga ni mchawi, nikikutibu ni mganga. Na mara zingine huwa tunakaa na wale wachawi kwenye vikao vyetu, tunakubaliana kwamba bwana, acha nimlogeloge kidogo, nimtesetese kidogo, alafu wiki ijayo nitamwachilia. Akija kwako nitajifanya nimemwachilia ili kwamba aone amepona, ili wewe ule hela, alafu mimi nianze kumchezea kwa staili nyingine. Na ndio maana leo unaenda kwa mganga, unasema baba, kichwa kinaniuma, ninahangaika sana. Anakuambia naenda kuwakomesha wote, na hicho kichwa nakikomesha. Anakupa matakataka, na wewe unampa hela, unaenda kula ule uchafu. Kumbe amekubaliana na yule mchawi, anakuachia kichwa. Unarudi kwake unamwambia baba, kichwa kimeachia tangu nilipokunywa ile dawa, sihangaiki tena. Anakuambia mimi ni kiboko yao. Unamuona wa maana. Baada ya wiki mbili, mchawi yule yule anakuja kupiga mgongo wako. Unaenda tena kwa mganga, anakuuliza kichwa kilirudi? Unasema baba akijarudi na mgongo na wenyewe nashughulikia. Kumbe ni wale wale. Mwambie jirani yako, wajinga ndio wale wao. Unatoa hela nyingine, kesho kutwa anafanya mengine. Ananiambia mchungaji, ni sisi ambao tunaenda kwenye mji, tunaenda njia panda, tunatega majini yanawavaa watu, na baadaye majini hayo yanawaongoza kuja kwangu, wananipa hela kutoa majini Weka mimi mwenyewe. Yuko simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anakuita njoo, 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 maana mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu akasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ha! Mwambie jirani yako, ukiondoka hujaokoka leo, hata shetani atakushangaa. Unaona hata muongei kwa sauti, mwambie kwa sauti, usipookoka leo hata shetani atakushangaa. Yesu akasema, kwa sababu hii. Sababu gani? Namna mwivi anavyoharibu maisha ya watu. Kwa sababu hii mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Unasumbuliwa na roho za ukoo, mizimu ya babu yako, ya bibi yako. Mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje roho za ukoo. Unasumbuliwa na wachawi, Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za wachawi. Ngojeni niwaambie, shetani hata umbembeleze, umbebe mgongoni, umvishe na nepi, hana anapokupeleka zaidi ya motoni. Mtu mmoja alimkuta nyoka amegongwa na gari barabarani, amevunjika uti wa mgongo na kiuno kama anacho. Akasema, maskini nyoka, umeumia namna hii. Nyoka akasema, nisaidie ndugu yangu. Akambeba nyoka, akampeleka hospitali. Nyoka akapata matibabu. Nyoka akafungwa POP. Nyoka akatembelea magongo, anampa chakula cha asubuhi, mchana na jioni. Baada ya kupata nafuu, aliporuhusiwa, akambeba nyoka, akampeleka nyumbani, kampa chumba kizuri, chakula anachotaka, mpaka nyoka akawa vizuri. Nyoka akamwambia yule mtu, asante sana, wewe ni mkarimu, wewe ni mtu mwema sana. Siku moja nyoka akamuuma yule mtu. Kabla hajafa akasema, nyoka, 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 wema wote niliyokutendea nyoka, unaniuma. Nyoka akamwambia, ulipokuwa unanifanyia hayo yote ulisahau kwamba mimi ni nyoka? Unamtumikia shetani, unafuga majini, unakula nyama za watu, unaroga wengine, sawa, lakini siku inakuja utaingia jehanamu ya moto na utamuuliza shetani, pamoja na uaminifu wangu, atakuambia ulipokuwa unanitumikia hukujua mimi ni shetani. Na hakuna watu wana kifo kibaya kama wachawi na waganga wa kienyeji na washirikina. Kifo cha mtu wa Mungu, Biblia inasema ni kulala mauti, ni kulala usingizi, ni kama ametabasamu. Na siku moja ataamshwa na parapanda ya malaika wa Bwana, ataungana na sisi tulio hai, na kisha tutamlaki Bwana hewani, na huko tutaishi naye milele na milele. Sema amina moja yenye afya jioni ya leo. Maamuzi yako mabovu yanakupeleka usikotaka na unajiona. Na tunakuambia Yesu yuko hapa, amelipa gharama. Fanya maamuzi jioni ya leo. Maganga alizikwa akiwa hai. Biblia inasema kwenye jehanamu ya moto ni kilio na kusaga meno. Mgeukie jirani yako mwambie, achana na shetani. Magonjwa yanaweza kuwa ya aina mbalimbali. Hujawahi kusikia mtu anasema ndoa yangu imepona, maana yake ilikuwa inaumwa. Biashara yangu imepona, maana yake ilikuwa inaumwa. Familia yangu imepona, maana yake ilikuwa inaumwa. Shetani anakuja ili aibe na kuchinja na kuharibu. Maanake kama vyote hivyo ni uharibifu, na Yesu pale chini anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, maanake vyote vile juu pale ni ugonjwa. Na mficha ugonjwa mauti humuumbua. Utaficha leo, utajifanya una dini yako leo, lakini siku umetoka kwenye huo mwili unaenda kumbuka.
Fanya maamuzi jioni ya leo. Yesu anaponya, Yesu anafungua, Yesu anafufua, Yesu anaweka huru, na Yesu anatoa uzima wa milele. Ugonjwa wa dhambi, dawa yake ni damu ya Yesu Kristo na wokovu. Unaenda kwenye uzima wa milele. Sema amina iliyoshiba. Ugonjwa wa dhambi ni ugonjwa wa roho, unaponywa na Yesu Kristo. Kuna magonjwa mengine, magonjwa ya nafsi. Nafsi inaundwa na hisia, utashi na mawazo au fikra. Kuna watu una stress, una depression, una msongo wa mawazo, maisha yamekubana, hauna pa kupumzikia. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna watu umejikataa, unatamani kujiua, hisia zako zimejeruhiwa, wanaume wamekuchezea, wamekutelekeza, hauioni thamani yako tena, hauyaoni matumaini tena. Kaka yako amekuchezea, baba yako amekutelekeza. Binti mmoja nikakutana naye, ananiambia baba, niombee, nilikuwa naumwa, nikaenda kwa baba yangu. Baba yangu mdogo ni mganga wa kienyeji, lakini akanitoa kafara, nikawa kichaa. Wanakijiji wakasema tulimuona ameingia ndani mzima, anatoka amekuwa kichaa, tunaichoma nyumba yako moto, mfungue huyu dada. Akamfungua, akili zikarudi, lakini magonjwa kila siku na kila siku usiku baba yake mdogo anaenda kufanya naye tendo la ndoa kila siku. Akaenda kwa mganga wa kwanza, hakupona. Mganga wa pili hakupona. Mganga wa tatu hakupona. Mganga wa nne, mganga akamwambia aliyekufunga ni mwanaume, hakuna anayeweza kukufungua. Akasema mganga, nifanyeje? Mganga akamwambia nenda kwa walokole wakuombee. Nenda kwa walokole wakuombee. Hata mganga anayekuibia hela anajua yuko mwamba wa miamba, yuko simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anazivunja kazi za Ibilisi. Anayempenda Yesu apige kelele. Haleluya, haleluya, haleluya. Ha! Nikahubiri Mwanza, dada mmoja akanijia akasema, mchungaji, nimebarikiwa. Nikamwambia hongera shosti, asante. Akaniambia baba, ndoa yangu inaporomoka naiona. Nikamwambia madamu umekuja kwa Yesu haitaporomoka tena, mtoto wa kike. Akaniambia asante. Nikamwambia nifanyeje baba? Nikamwambia ombea nyumba yako, ombea mume wako. Biblia inasema mwanamke atalinda mume wake. Tangazia hizo falme za nguvu za giza. Kifua chako ndicho cha mume wako, michepuko yote itoke na mume wako aje kwako. Dada akasema ndio hivyo. Nikamwambia ndio hivyo mtoto wa kike, hiyo ndio habari. Akasema asante, umenifungua pastor. Mtu mmoja aseme wow. Alinipigia simu baadaye, baada ya wiki kadhaa, alipoenda nyumbani kuomba na yeye akaongezea ya kwake. Unajua ukija kwa mchungaji ukipewa ushauri huo ni mtaji, na wewe jiongeze. We vipi? Kananiambia hivi, baba, nakwambia nilipofika nyumbani nikaomba, nikaomba, nikaomba. Na mimi nikamwambia hongera. Unajua nini? Kalipoomba kakamaliza, kakaongezea na nyingine. Kakasema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wadada huwa wana pozi fulani. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mume wangu ni mume wangu, si share na wengine. Huwa tunashare chumvi, tunashare sukari, lakini huwa tushare suruali na vilivyomo. Kakasema hivi, nani aseme amina kwa Yesu Masia? Kakasema hivi kale kadada, baba, kwa mamlaka ulionipa umesema mwanaume hana amri juu ya mwili wake isipokuwa mimi. Sasa natoa amri juu ya mwili wa mume wangu, mitandao yote iwe flat. Airtel flat, Zantel flat, Tigo flat, Voda flat, Halotel ndio kabisa. Chunguza namba hiyo.
Mwenye masikio na anielewe. Jamaa akaenda kwa mchepuko kama kawaida yake. Amefika kwa mchepuko, laini zote ziko flat, mitandao haisomi, haipatikani kwa sasa. Chunguza namba hiyo. Aliyemhurumia sana akamwambia jaribu tena baadaye. Amerudi nyumbani kalegea, kakamuuliza vipi? Anambia nashangaa simu zangu betri full, nimeweka salio kila kitu, bando nimejirusha, lakini mitandao iko flat. Alipokuwa anamsimulia habari hizo, mitandao yote ikasoma Tigo, Airtel yatosha. Hebu mtu mmoja aseme wow. Sema kwa Yesu kunalipa. Na ndoa ya mama yule ikawa imepona kuanzia hapo, akamtukuza Bwana wa majeshi aliye hai. Kama kuna mtu wa Ujiji ananielewa, piga kelele kwa Yesu Masia. Kuna watu umekata tamaa ya maisha, maana ndoto zako zimeanguka chini. Ni shetani ameiba, ni shetani amechinja, ni shetani ameharibu. Mpe Yesu maisha yako jioni ya leo, kisha zitakuwa na uzima na kisha kuwa na uzima tele.